Viongozi walipaswa kuripoti leo kituo kikuu cha polisi cha kati Dar es Salaam, Central Police, kwa wito wa ZCO wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, na wamekuwa wakiripoti hivyo kwa muda wa wiki 6 sasa. Na mtakumbuka ilikuwa ni tangu baada ya Februari, maandamano ya Februari 16 ambayo ilikuwa ni wanaenda kuchukua barua kwa msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Kinondoni. Sasa leo walipofika kama ambavyo wanaripoti kila wiki, polisi wakawafutia dhamana na wamewaweka mahabusu. Hawajatoa sababu rasmi kwamba ni kwa nini wamefuta dhamana, ni kwa nini wamewaweka mahabusu. Tulitegemea kwamba kwa muda wote huo polisi wangekuwa tayari, kama kuna kesi wameshai file na wangewapeleka mahakamani, lakini hawajafanya hivyo, badala yake wamewaweka mahabusu ya polisi. Kwa hiyo mpaka tunapozungumza hivi sasa viongozi wetu 6 ambao ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama Taifa, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Bara ndugu John John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar ndugu Salum Mwalimu, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa, na mweka hazina wa BAWACHA Taifa mbunge wa Tarime mjini Mheshimiwa Esther Matiko wako mahabusu ya polisi Dar es Salaam mpaka hivi sasa. Leo wasipofikishwa mahakamani, kuna taratibu za kuilazimisha polisi kuwapeleka mahakamani. Kuna kitu kinaitwa habeas corpus. Kwa hiyo sisi tumeitana kikao mchana huu, tutakaa tutajadili kikao cha dharura cha secretariat ya Chama Taifa. Alafu baada ya hapo tutafanya kikao na waandishi wa habari ifikapo saa 9:30 leo jioni kutoa taarifa kwamba tutachukua njia gani baada ya kikao. Vyama vikongwe barani Afrika, historia inaonyesha kwamba wakati vinaenda kufa au vinaenda kutoweka, lazima vinapitia hatua ambayo Chama cha Mapinduzi kinapitia leo. Mifano iko mingi. Wakati KANU ilikuwa inaenda kuanguka Kenya, wakati wa Rais Daniel Arap Moi, KANU ilianza kuwakamata viongozi wa upinzani, wakina Raila wakawekwa ndani, wakina Mwai Kibaki walikuwa wanakamatwa mara kwa mara wakati huo. Ukienda Zambia, historia inaonyesha hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mahali ambapo vyama vikongwe hivi vya siasa vinapokuwa vinakaribia kudondoka, vinatumia dola zaidi, vinatumia nguvu ya dola kukandamiza vyama vingine. Na mtaona kwamba sio Chadema tu tunaandamwa. Tanzania leo vyama vyote vya siasa vile ambavyo kweli ni vyama vya siasa vinaandamwa. Na hii ni hatua muhimu ambayo tunajua kama taifa lazima tupite, kama Chadema lazima tutapita hatua kama hii, kwa sababu sasa hizi ni hatua za mwisho za chama kikongwe kinaenda kuanguka. Kwa hiyo ni dalili na ni historia huwa inajirudia. Taifa haliwezi likafikia malengo yake kama hakuna demokrasia. Tusijidanganye kwamba kutakuwa na maendeleo bila demokrasia. Demokrasia na maendeleo vinaenda sambamba. Sasa unapominya uhuru wa watu, unapominya watu kujieleza, watu kukusanyika, hata mwekezaji hawezi kuja kuwekeza kwenye nchi ambayo haoni watu wakiwa na free movement, wakiwa na uhuru. Kwa hiyo usitegemee mwekezaji mwenye mtaji wa maana atakuja kuwekeza kwenye nchi ya aina hiyo. Na mifano iko mingi. Tangu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, serikali, na hii ni wape challenge serikali, watueleze ni uwekezaji gani mpya serious umewekezwa katika taifa hili. Tunajua mtu wa mwisho serious aliyewekeza alikuwa Dangote na aliwekeza wakati wa Jakaya Kikwete. Watueleze mtu mwingine mmoja mgeni mpya aliyewekeza serious ile kwenye nchi hii tangu baada ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani. Tafuteni, hamtaka mpate mtu mwekezaji mmoja serious. Ni kwamba wawekezaji nao huwa hawapendi kupeleka mitaji yao sehemu ambayo haitabiriki, sehemu ambayo hawezi akajua mtaji wake kesho utakuwa salama au hautakuwa salama. Kwa hiyo maendeleo bila demokrasia ya kweli hayawezi kufikiwa.